Naomba twende kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza, tuendelee pale ambapo tuliishia siku ya jana. Yoshua sura ile ya kwanza. Kumbuka tuko kwenye semina, kwa hiyo yale unayoweza kuyaandika basi unaweza kuyaandika. Yoshua sura ile ya kwanza, naomba nisome mstari wa 16, alafu nitaruka nitaenda mbele mstari sura ya 6. Nisome mstari wa 16 sura ya kwanza, alafu nitaenda sura ile ya 6. Tutaangalia mambo machache pale. Biblia inasema, wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakakotutuma tutakwenda. Wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakakotutuma tutakwenda. Sura ya 6, sura ya 6 kitabu cha Yoshua anasema mstari wa kwanza, nianzie mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako, nimeutia katika mkono wako, na mfalme wake na mashujaa wake. Nimeutia Yeriko katika mkono wako, na mfalme wake nimemtia katika mkono wako, na mashujaa wake nimewatia katika mkono wako. Tatu anasema, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mpaka mstari wa 5 inatosha hapo kwa leo. Bado tunaangalia somo letu. Kumbuka kwamba ni mambo yanayoweza kusababisha uamsho mkubwa utokee. Na jambo la kwanza ambalo tunaendelea nalo bado ni kwamba tunapaswa kumtii Mungu sawa sawa. Tunapaswa kumtii Mungu sawa sawa. Tulianza kidogo kuangalia jana habari za Yoshua, kwamba Yoshua alikabidhiwa kazi ngumu sana ya kuwaongoza wana wa Israeli. Pale kwenye mstari wa pili sura ya kwanza tuliona kwamba Mungu anamwambia Yoshua kwamba wewe ndiwe utakayewaongoza wana wa Israeli mpaka uwafikishe katika ile nchi ambayo nimewapa wewe Yoshua. Anapewa kazi ngumu kwa sababu gani? Kwanza, Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Ametembea na Musa kila mahali, anazunguka naye kila mahali, na anashuhudia jinsi ambavyo wana wa Israeli wanasumbua. Walikuwa wasumbufu, walikuwa na manunguniko, lakini wamejawa na kutokuamini. Musa wakati anawaongoza anapata shida nao, maana wamejawa na kutokuamini, lakini pia wamejawa na manunguniko wana wa Israeli. Sasa yote hayo Yoshua aliyaona. Inafika mahali Mungu anamwambia Yoshua kwamba Musa mtumishi wangu amekufa, lakini hakuna kurudi Misri, hakuna kugeuka. Hawa watu ambao unafahamu wana manunguniko, unafahamu wamejaa kutokuamini, na kukabidhi wewe, waongoze, wapeleke mpaka ile nchi ambayo nimewaahidia baba zao kwamba nitawapatia. Jamani, amina. Kwa hiyo Yoshua anakabidhiwa kazi sio ndogo. Lakini Kitu nampenda Mungu ni kwamba kwanza akampa ahadi. Nakumbuka jana mliokuwepo jana mnakumbuka? Akaanza na ahadi. Akaambia nakupa watu hao waongoze, na huko mnakoenda kila mahali mtakapokanyaga nimewapa. Hiyo ni ahadi. Lakini akamwambia kwamba hata kuwepo mtu yeyote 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 atakayesimama mbele yako na akafanikiwa. Maana Mungu anamwahidi Yoshua kushinda vita, kuyashinda yale mataifa yote, kushinda majeshi yote atakayokutana nayo, kwamba hakuna yeyote yeyote atakayesimama mbele za Yoshua na akafanikiwa. Hizo zilikuwa ni ahadi ambazo Mungu anampa, lakini hakuishia hapo, akampa pia kanuni. Hebu sema kanuni. Sema tena kanuni. Sema tena kanuni. Kwa hiyo akamwambia kwamba nimekupa hizo ahadi, lakini ili uweze kushinda hawa watu ambao ni wasumbufu, uweze kuwaongoza na uwaingize katika nchi ambayo nimewaahidia baba zao, ili uweze kufaulu. Kanuni ya kwanza, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake usiogope. Kwa nini? Kwa sababu maadui huwa wanatisha, maadui wanaogopesha. Kwa hiyo wewe Yoshua usiogope, hata kama watakuja wamejipanga, wana silaha za kila aina, wewe usiogope, wewe songa mbele. Hata kama wanatisha kama Goliati, hata kama wanatisha, wana mapembe wanatisha, usiogope Yoshua, wewe songa mbele, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Jamani, amina. Mgeukie mwenzako mwambie, ukitaka kushinda vita uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unajua shetani anafahamu kwamba moja ya silaha ya kumpiga mtu wa Mungu ni woga. Anatumia woga. Na ndio maana Biblia inamuita kama simba aungurumaye. Yaani anaigiza kunguruma kwa sababu anajua akinguruma watu wakiogopa atawapiga. Wangapi wanafahamu, hata kama hujawahi kumuona macho kwa macho, lakini umewahi kumuona simba hata kwenye picha? Wangapi? Simba wanamuita mfalme wa pori kwa sababu yani akiwa porini ana mbinu za kuwapiga wanyama wote hata kama ni tembo. Yaani wanamuita mfalme wa pori kwa sababu yeye ana tekniki hizo za kuwararua na wanamuogopa. Lakini mbinu mojawapo ambayo anaitumia simba, mbinu mojawapo ni kuleta woga kwa wanyama wengine. Kama ikatokea mahali simba anataka akamate wanyama, labda ni matembo yamekaa pale, anachofanya cha kwanza anaenda anajificha mahali, aidha kwenye vinyasinyasi au mahali popote pale anajificha, alafu ananguruma. Akinguruma mpaka ardhi inatetemeka. Wale wanyama wengine wakisikia nguruma ule wanashikwa na woga. Wakishikwa na woga wanakimbia, wakikimbia watatawanyika. Kwa hiyo yeye sasa anafukuzia mmoja, anapata kitoweo. Jamani, amina. Sasa maandiko anamuita shetani kwamba ni kama simba angurumaye. Ananguruma ili kututishia, ananguruma ili atutawanye, ananguruma ili kwamba tusiendelee mbele, ananguruma ili kwamba tusimtumikie Bwana, ananguruma ili kwamba tusiombe, tusifunge na kumtafuta Bwana. Ananguruma. Lakini Mungu akamwambia Yoshua, hata akinguruma usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sema tena amina. Sema tena amina. Simba huyu ambaye anamuita mfalme wa pori, akienda mahali akakuta wale wanyama ni wale ni swala au vinyumbu vile vinakaaga vingi kwa pamoja. Wangapi unafahamu vile vinakaaga kwa pamoja vingi, sawa sawa. Akaenda akavikuta vimekaa pamoja vingi, vimekusanyika, vimetulia pale. Alafu akataka asogee pale, wale wanyama hata kama wako 50 au 100, wakimuona simba wakaamua, wakasema hatutawanyiki, hatuondoki hapa, hatuogopi. Akanguruma we, lakini hawakutawanyika pale. Nataka nikwambie, simba hawezi kufaulu zoezi lake la kumkamata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu wameshikamana. Mgurumo umetokea, lakini wamekuwa hodari na moyo wa ushujaa, hawajatawanyika. Kwa hiyo Akiguruma, wakitawanyika, kila mtu akakimbilia kwake, ndio utakuta simba anafukuzia mmoja, anafukuzia mmoja mpaka anapata kitoweo. Kwa hiyo kumbe ujasiri ni silaha kubwa sana ya mpiganaji katika vita vya kiroho. Haleluya. Ataunguruma sana wakati wa uamsho, ataunguruma sana, ataunguruma sana wakati wa maombi, ataunguruma sana wakati wa kutoa, ataunguruma sana. Lakini wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa. Akikwambia kwamba ukitoa pesa hii hautaweza kulipa kodi, ukitoa sadaka hii hautaweza kulipa ada za watoto, akikutishia namna hiyo, usigeuke nyuma, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwamba Mungu nayemtumikia anajua maisha yangu kuliko jinsi ambavyo nayajua mwenyewe. Kwa hiyo nikimtolea najua nitafanikiwa kuliko asiyetoa. Kwa hiyo songa mbele, usigeuke nyuma. Haleluya, tuko pamoja? Sasa Mungu akampa Yoshua kanuni ya pili. Nilikwambia maneno ya haya yasitoke kinywani mwako, yaani yasitoke kwenye kinywa, maana yake uyaseme, yasiondoke kwenye kinywa, maana yake uyaseme daima. Kanuni ya tatu akamwambia uangalie kutenda, uangalie kutenda, uangalie kutenda sawa sawa. Sasa hebu tuanzie hapo, tuingie kwenye kile ambacho nataka tukizungumze leo. Jana nilikwambia hivi, kutenda sawa sawa ni tofauti na kutenda, au ni zaidi ya kutenda. Mtu anaweza akatenda lakini isiwe sawa sawa. Na kitu Mungu anamdai Yoshua hapa sio tu kutenda, anamdai Yoshua kutenda sawa sawa. Maana yake anampa Yoshua silaha, anampa silaha ya kushinda, anampa silaha ya ushindi, kwamba ukitaka ushinde hauhitaji kubeba mabunduki mengi, unahitaji kulitenda neno sawa sawa. Yoshua akaondoka akaenda kwa watu wake, akawaeleza, akamwambia Mungu ameniita na amenieleza 1, 2, 3, 4, amenituma akaniambia hivi na hivi kwamba baada ya siku 3 tutavuka mto Yordani, na baada ya hapo tutaendelea mbele mpaka tutaikamata ile nchi ambayo Bwana ametuahidia. Na huko mbele kuna Wakanaani, kuna Wahiti, kuna Waperizi, kuna Wagirigashi, kuna Waamori, kuna Wayebusi. Tutaenda kuwaondoa tumiliki katika hii nchi, maana ni nchi ambayo Baba wa mbinguni ametupatia. Jamani, amina. Na akawaelekeza mambo yote ambayo Mungu amemwambia. Sasa wale watu wake wakamgeukia Yoshua akamwambia, mstari wa 16, wakamwambia hayo yote. Hebu rudia nyuma yangu tena, sema hayo yote. Sema tena hayo yote. Sema tena hayo yote uliotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakakotutuma tutaenda. Wakati wanakiri hivyo, wana picha ya huko wanakwenda, kwamba kuna mabonde, kwamba kuna maadui, kwamba kuna majeshi, kwamba hatupiti kiurahisi. Lakini wakajua kwamba tukitenda sawasawa ndiyo usalama katika maisha yetu. Wakamwambia Yoshua, kila mahali utakakotutuma tutaenda. Ukituambia twende tukapigana na Wagirigashi, tutaenda. Ukisema tuvuke mto bila boti, tutavuka. Ukisema tutangulie mbele makuhani tukanyage maji kabla hajaondoka, tutakanyaga. Na utaona sura ya 3 alipoambia makuhani kwamba watangulie mbele wakanyage maji yaliyojaa kabisa, wale makuhani hawakukataa, walitenda sawasawa. Walipotaka kugoma wakakumbuka sura ya kwanza mstari wa 16 kama tulisema kila mahali. Hebu sema kila mahali, hata juu ya maji, hata kwenye miiba, hata kama ni milima, ukitutuma tutaenda. Kwa hiyo alipoambia makuhani Tangulieni mbele. Maji ya mto Yordani yalikuwa yamejaa, mto ulifurika. Lakini ni tofauti kidogo mto Yordani na bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu, Musa alinyosha fimbo ikapasuka, ndio wakaingia. Si unanielewa eh? Kwenye mto Yordani maji yanashuka yamejaa, mto umejaa, na maji yanatembea tofauti na kwenye bahari yametulia kidogo, yanatembea yamejaa. Alafu Musa, Joshua akawaambia makuhani, tangulieni mbele, ingizeni miguu yenu kwenye maji, manake muanze safari. Hakuwaambia waingie kidogo wasimame, manake anawaambia tangulieni, anzeni safari, tunavuka mto Yordani. Jamani, amina. Hawakumhoji maswali, hawakumgomea, wakakumbuka kwamba tulisema kila mahali utakapotutuma tutaenda. Wale makuhani wakainua miguu yao, wanaingia kwenye maji. Nataka nikwambie, walikuwa wanamaanisha kutembea, walikuwa wanamaanisha kuvuka. Hata mto usingesimama, wangeendelea kutembea. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa walipotii sawasawa, wakakanyaga maji, wakatenda sawasawa, wamekanyaga maji, ghafla ule mto ukasimama kama kichuguu, ukatii mamlaka, ukatii amri, na ukatazama watu waliotii sawasawa, ule mto ukasimama, wakapita katikati yake. Jamani, haleluya! Unaielewa nguvu ya kutii neno la Mungu? Mto ukasimama. Nilikuwa nafikiria, nilikuwa natafakari sana kuhusu ule mto wakati wanavuka pale. Unajua kitu kingine Mungu alikiweka pale, hiki naweza nikakizungumza kesho kidogo kuhusu nguvu ya imani. Kitu kingine Mungu alikiweka ndani yao ni nguvu ya imani. Hebu fikiria, maji yameshuka ya mto, sio maji ya bwawa, ni mto unaotembea, yamepigwa kichuguu, kimesimama taa. Alafu nyie mnatembea, mnaingia katikati ya mto. Hakuna aliyekuwa na wasiwasi akawaza kwamba tukifika katikati hiki kichuguu kinaweza ikaachilia tukafunikwa hapa. Wakatembea kwa ujasiri, imani ambayo sio ya kawaida, wakavuka mpaka ng'ambo ya pili. Jamani, amina. Sasa Mungu kwa sababu amewaambia watende sawasawa, lazima, hebu sema lazima, awapitishe kwenye mazingira ya mambo yasiyowezekana, alafu anawaagiza wayafanye. Anawapitisha kwenye mazingira ya mambo yanayozidi fahamu, yanayozidi akili za kibinadamu, yanayozidi akili za darasani, alafu anawaambia wayatende mambo yale. Lengo lake ni kwamba kile ambacho wamekiri kwenye mstari wa 16 kwamba watatenda sawasawa, aone kwamba kweli wanamaanisha au wanatania. Si unanielewa sawasawa?
Amina.
Yaani Mungu, ukishasema Mungu nimeamua kukutii sawasawa, nimeamua kukutii sawasawa, lazima akupitishe kwenye mazingira yatakayokulazimu kuonyesha utii wako. Ukisema Mungu nimeamua kuwa na upendo, kuwa na upendo, atakupitisha kwenye watu wasiopendeka. Si unanielewa? Atakupitisha kwenye watu ambao hawapendeki, hawapendeki, ili aone unamaanisha kupenda. Haleluya! Jamani, amina. Unakutana na jitu ambalo ukijaribu kulipenda ndio linazidi kuwa libaya kwako, lakini Mungu anakuambia, si ulisema unataka kupenda? Sasa penda hapo, penda, penda. Ukishinda hapo unapanda daraja katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina. Kwa hiyo kwa sababu wameshaona, wamekiri kwamba wako tayari kutenda yote sawa sawa, akaanza kuwapitisha kwenye mazingira ambayo anataka sasa aone wanamaanisha au wanatania. Jaribio la kwanza kwenye mto Yordani. La pili sasa ndio hili kwenye mji wa Yeriko. Hapa ilikuwa kimbunga. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudi tena pale tusome kitu hapo. Kuna kitu Mungu amenifundisha hapo. Unapoamua kumtii Mungu, tarajia kuletewa mazingira yanayokulazimu kutii. Na unafahamu kutii, tunaposema kutii ni tendo ambalo unalifanya ambalo akili zako, ama tuseme akili zako zisingetamani ulifanye.
Kwa sababu huwezi kusema nimetii kula chakula. Labda kama ulikuwa hutaki, akaja baba akwambia lazima ule, alafu ndo ukaenda ukati ukala, unasema nimetii. Lakini una njaa zako unasema natamani nifike nyumbani haraka haraka nikale chakula, alafu unakaa mezani unasema nimetii kula. Hapana, hiyo sio utii, maana wewe mwenyewe unapenda kula. Jamani, amina. Kama upendi kula, akakujia mwenye mamlaka juu yako akasema lazima ule, ukila sasa pale ndio hapo unasema nimetii sawa sawa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tutapitishwa maishani mwetu, ambayo hukuwaza, ambayo hukutarajia, lakini Mungu anakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ukitaka uwe salama, tenda sawa sawa. Haleluya jamani, haleluya. Tenda sawa sawa. Yoshua sura ya 6. Sasa Yesu, Mungu mwenyewe akamwendea Yoshua tena, akamuonyesha wameshasafiri, wamevuka Yordani, sasa wamesafiri, wamekutana na ule mji wa Yeriko. Mungu akamuonyesha kwamba, asema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Mungu anamuonyesha ule mji kwa mbali, alafu akamwambia, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mikono yako, nimeutia Yeriko katika mkono wako, na mfalme wake nimemtia katika mkono wako, na mashujaa wake nimewatia katika mkono wako. Unaona mstari wa pili, eh? Huu una kitu gani? Kama mnifuatilia vizuri kutoka huko nyuma, huu mstari umebeba nini? Ahadi. Very good. Mpigieni makofi. Umebeba ahadi. Huu mstari wa pili umebeba ahadi tena nzuri tamu sana. Mungu anamwambia Yoshua, unaona lile mji lile pale? Unaliona lile mji lile? Ndani yake kuna watu wanaishi pale. Si unafahamu Yoshua? Alafu anamwambia Yoshua, kwa taarifa yako, ule mji nimeutia wote katika mkono wako. Si nzuri sana hiyo jamani? Alafu jambo la pili anamwambia, sio tu mji kama mji, na mfalme wake anayetawala hapo nimemtia katika mikono yako. Lakini sio tu mfalme, na mashujaa wake nimewatia katika mikono yako. Anampa ahadi tamu sana kwamba Yoshua, usiwe na wasiwasi, huo mji ulioko mbele yako nimeshakupa, na kiongozi wake, mfalme wake na mashujaa wake nimeshakupa. Kwa hiyo usiwe na mashaka. Sasa Mungu haishii kwenye ahadi. Amemwambia nime, sio nita. Hebu sema nimeutia. Sema tena nimeutia. Hilo ni tendo lililopita kwa wale wa nyakati wanasemaje? Wanasema ni tendo timilifu, sio eh? Maana yake ameshafanya, ameshautia katika mikono yake, ameshaukabidhi katika mamlaka yake. Maana yake ameshampa yule mfalme, tayari yuko mikononi mwa Yoshua. Wale mashujaa tayari wako mikononi mwa Yoshua, na ule mji tayari uko mikononi mwa Yoshua. Sasa swali linakuja, kama umeshawatia mikononi mwangu, kwa nini tena Mungu kunisumbua? Umeshawatia mikononi mwangu, niache niingie niwatandike waondoke, au niache niingie wakiniona tu wakimbie? Maana umeshatia mikononi mwangu. Lakini Mungu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa ahadi, baada ya ahadi anatoa kanuni. Au anaweza akaanza na kanuni akaleta ahadi. Hivyo vitu viangalie sana. Nimefuatilia katika Biblia, hakuna ahadi isiyo na kanuni. Sema amina. Sema tena amina. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Baada ya hizo ahadi tamu, sasa anampa kanuni. Na hizi kanuni nataka nizitumie hizi kanuni kukufundisha maana ya kutenda sawa sawa. Kutenda sawa, namaanisha sawa sawa. Uone tofauti ya kutenda Na kutenda sawa sawa. Amina. Anampa kanuni. Ni kama Mungu anamwambia hivi, nimeshakupa hizo ahadi zote tano, lakini hizo hautaziona, hautaona matokeo yake mpaka umetenda ama umetekeleza haya nayokuambia, umetekeleza hizi kanuni. Alafu anaanza kumtajia kanuni zenyewe, anamwambia nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku sita. Mstari wa pili ni Mungu mwenyewe anahusika. Sawa sawa, eh? Hapa Yoshua wala hahusiki. Kwa habari ya nimekupa, hizo ahadi ni za Mungu anatoa. Na anayemilikisha sio Yoshua, ni Mungu. Na nielewa sawa sawa, eh? Anayemilikisha ni nani? Ni Mungu, sio Yoshua. Sawa sawa, eh? Lakini mstari wa tatu hapa si Mungu anayetakiwa atende, ni wewe na mimi, ni Yoshua na watu wake wanapaswa watende jambo ili yale ambayo Mungu amesema atayatenda yatokee. Kwa hiyo mstari wa tatu anasema hivi, nanyi mtauzunguka. Hapa sio swala la Mungu tena, ni wao kutii sawa sawa, ni wao kuzunguka. Mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku sita. Alafu anaendelea anasema, na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Yote haya ni maagizo anapewa. Na hapa Yoshua ili awe salama, inatakiwa asikilize kwa makini Mungu amesema nini. Asije akafanya makosa hapa. Ameambiwa makuhani saba, yeye akaweka 8, ukuta usingeanguka. Angekuwa ametii, lakini sio sawa sawa. Jamani, amina. Kwa hiyo ilibidi Yoshua asikilize sawa sawa, Mungu anataka nini, anasema kitu gani, anaagiza kitu gani hapa. Mstari wa 5 anasema kisha itakuwa, kisha itakuwa. Hii neno kisha ni sawa na ile ndipo. Jamani, amina. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Wapendwa, kuna nguvu ya kulitii neno la Mungu sawa sawa.
Amen.
Mimi nakwambia, badala ya kung'ang'ana kufanyiwa maombezi, sikatai kuombewa, maana Biblia imetuagiza pia tuombewe na tuombee watu, lakini kama ni viwango, basi weka asilimia 90 ya wewe kuchakalika na neno, alafu 10% ya kuombewa. Jamani, amina. Badala ya kuweka 99% ya kila kitu kuombewa, alafu 1% ndio unatenda, maana yake utakuwa umetenda lakini sio sawa sawa. Tena kwenye kutenda, tenda sio 90%, tenda 100%. Alafu ndani ya kutenda utaombewa na utayaona maajabu katika maisha yako. Jamani, haleluya. Neno la Bwana lina nguvu ya kuleta maajabu maishani mwetu. Tukilisikia na tukalitii sawa sawa, tukilisikia tukaliruhusu liyatawale maisha yetu, lina uwezo wa kubadilisha kabisa historia ya maisha yetu. Nakumbuka siku moja niko nahubiri kanisani, na wanapenda kuambia hivi kama ninavyokuambia kwamba sikiliza neno kwa makini. Yaani usifanye makosa wakati wa neno la Mungu. Bora hata wakati wa maombezi kama utafanya uzembe kidogo, maana pale ni imani na mimi nakuombea, lakini saa hii usifanye mchezo. Nikamwambia sikiliza neno la Mungu, kuna mtu atafunguliwa, ataponywa wakati nahubiri. Wakati nafundisha, ghafla nikaona kuna mama mmoja alikuwa amekaa kama katikati. Nikaona anasimama anajinyosha, alafu anainama anaangalia mguu wake, miguu yake. Kumbe yule mama aliingia kwenye ibada, mimi sikuona. Ameingia, ile miguu imevimba, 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 ile miguu yote miwili. Lakini anatembea, akaja kanisani miguu imevimba. Sasa wakati nahubiri neno, mimi wala sijamuombea, hapo sio Chanjalika, hapo ni Yesu sasa. Jamani, amina. Amekaa kwenye kiti, Akasikia ghafla kama ngozi. Anapoangalia huko alisikia neno, ashangaa miguu inasinyaa, inasinyaa, inasinyaa. Mimi sina habari, naendelea kufundisha. Ile miguu ikasinyaa, akasikia kama inavuta, inavuta, inavuta. Ndio akasimama, akaanza kujinyosha, akaanza kujinyosha. Katikati ya mahubiri akapiga kelele, akasema jamani, naona maajabu, naona maajabu, miguu yangu imerudi. Jamani, amina. Wakati wa neno, hata kabla ya maombezi, kuna nguvu katika neno, kuna uponyaji katika neno, kuna wokovu katika neno, kuna uzima katika neno. Tukilijua neno na tukaliishi neno, hakuna kinachoshindikana mbele ya neno la Mungu. Amen. Jamani, haleluya. Na mtu ananielewa sawa sawa? Moja, Mungu akamwambia Yoshua neno, alimwambia Yoshua neno. Lile ni neno. Akamwambia Yoshua, nimekupa, lakini sikia, zungukeni huo mji mara moja moja kwa siku ngapi? Siku ngapi wapendwa? Alafu na siku ya saba mara ngapi? Mara ngapi? Mara saba. Sasa kabla sijaingia huko, nimefuatilia kidogo historia ya ule mji, nikayakuta maajabu. Ndio maana nikasema haya maagizo kwenye akili za Yoshua yasingeingia wala yasingemwelea. Lakini Yoshua na watu wake wakasema hata kama hatutaelewa, lakini maadamu ni Mungu, maadamu ni neno, tutatenda sawa sawa. Amina. Ule mji wa Yeriko, kwa nafuatilia, ni mji ambao ulijengwa imara sana. Anafahamu miji ya zamani ilikuwa sio mchezo. Jengwa miji kwa mawe, miji imara. Sasa ule mji inasemekana ulikuwa na kuta mbili. Yaani kuta zake zilikuwa mbili. Alafu ni imara. Na zile kuta, sikiliza sasa, sikiliza vizuri hapa ili uelewe kwamba pale ilihitaji Mungu, sio akili za mtu pale. Zile kuta, ule ukuta wa nje, ule ukuta wa nje ulikuwa na urefu kwenda juu futi 20. Futi 20 ni kama mita kama 7 hivi, sio? Mita kama 7, si ndio? Kama 6 na kitu hivi. Maana futi mita moja ni futi 3, si ndio? Ni kama futi 3, sawa? Kwa hiyo futi 20 ni kama mita 6 na kitu hivi, sawa sawa? Kwa hiyo ule ukuta ulienda juu futi 20. Alafu ukuta wa ndani ulikuwa mrefu zaidi kwenda juu. Ulikuwa na urefu wa kwenda juu futi 30 kwenda juu. Hapo ni mita kama 10, sio? Kama mita 10 hivi. Na mita 10 kwenda juu sio mchezo mpendwa. Ni parefu, ni ukuta huu wa ndani. Alafu pale katikati sasa, pale katikati ya ukuta wa nje na ukuta wa ndani palikuwa na mapana ya futi 15, mita kama 5 pale katikati. Yaani kutoka ukuta wa nje na ukuta wa ndani palikuwa na uwazi wa futi 15. Alafu ukuta wa nje ambao urefu wake ni futi 20 ulikuwa na mapana ya juu pale ilikuwa futi 6 ule ukuta wa nje. Yaani mita kama 2. Mita 2 ni mapana. Alafu kwenye kona kuna vibanda vimejengwa vya walinzi. Wanaangalia kwa mbali, akitokea adui kwa mbali tu wanatoa taarifa ndani kama kuna maadui hatuwaelewelewi, kuna watu hatuwaelewelewi, wanakuja. Vibanda vimejengwa kwenye kona zote za kuta, ule ukuta wa nje. Alafu pale katikati kwenye ule uwazi, magari ya vita yalitembea, yalizunguka pale kwenye ule uwazi, ili mtu ikitokea ameruka ukuta wa nje akiingia katikati, kabla ya kuvuka ukuta wa ndani wanamkamatia pale asiingie ndani. Alafu ukuta wa ndani sasa, ukuta wa ndani ulikuwa na mapana ya futi 12. Hizo ni mita ngapi? Kama 4. Sawa sawa, eh? Ndani upe mahesabu haya ili kwamba uone nguvu ya utii. Hakuna ngome inaweza kusimama mbele ya utii. Jamani, amina. Hakuna ngome, iwe ni ugonjwa, iwe ni kansa, iwe ni TB, iwe si ni COVID-19, iwe si ni malaria, iwe ni utasa, hakuna ngome Iwezayo kusimama na ikastahimili kwa mtu anayetii neno la Mungu sawasawa. Shida yetu ni kwamba tunapenda wepesi. Tambarare kwa Yesu, tambarare, hakuna milima kwa Yesu ni tambarare. Oh, tambarare kwa Yesu, tambarare, hakuna milima kwa Yesu ni tambarare. Tukiingia kwa Yesu tunapewa mapesa mengi ghafla. Tukiingia kwa Yesu unapata mke na mume ghafla. Tambarare kwa Yesu. Hiyo ndio imejengeka kwenye akili za wapendwa. Ngoja nikwambie, mke mwema ana gharama, si tambarare. Mume mwema ana gharama, si tambarare. Kuwa bilionea ndani ya Kristo kuna gharama, si tambarare. Kuna gharama za kulipa, kwa sababu pembeni yako yuko shetani kama simba angurumaye asiyetaka ufanikiwe hata kidogo. Kwa hiyo ili kwamba ufanikiwe kunyamazisha ngurumo zake, hapo kuna mapambano, na katika kupambana kuna kukwaruzwa, kuna kuteguka, kuna si kidogo chongo na kadhalika, lakini mwisho wa siku unakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Jamani, amina. Nasema haleluya. Ngeukia mwenzako mwambie kuna kanuni za kufanya. Mwambie sio tambarare kivile. Halo. Ni kitonga. Mwambie kwa Yesu ni kitonga. Mwambie mwenzako kwa Yesu ni kitonga. Kitonga ni milima na kona ni kitonga. Jamani, amina. Sio mnyoko hivi, ni kona, milima na mawe. Na magari unapishana nao, mengine hayana breki sawa sawa. Kitonga. Lakini ushindi ni haki. Hebu sema ni haki. Hakika. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ukuta wa ndani una futi 12. Alafu sasa kwenye ukuta wa ndani ule upana wake, kwa sababu ilikuwa mita 4, kuna magari yalitembea yanapita juu ya ukuta. Sasa sikiliza. Sikiliza ule mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Angalia watu wa Yeriko walivyo relax. Anasema hivi, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa nini? Wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyefanyaje? Aliyeingia. Ipate picha sasa. Maana yake hapa tunaona mfalme sasa amepata taarifa kwamba kuna jamaa wanakuja wanaitwa wana wa Israeli. Akatoa tangazo. Akasema hili limji cha kuhakikisha fungeni malango. Mkifunga malango kaeni ndani, kuleni, kunyweni, furahini, hakuna naye penye hapa. Ila tu asiwepo wa kutoka wala wa kuingia, manake malango yasifunguliwe. Aliyeko nje huko atakuwa chakula cha huko huko, lakini walio ndani hapa hapenyi mtu. Hakikisha malango yote yamepigwa loki sawa sawa. Mfalme akakaa akaandika nne. Amesahau kama Yoshua akashapewa. Jamani, amina. Ngeukia mwenzako mwambie acha tu maadui zangu waandike nne, lakini wamesahau tu kwamba nimeshapewa. Mwambie nimeshapewa. Mwambie nimeshapewa. Haleluya. Mfalme akaandika nne, akawaambia watu wake, wala msio na pressure, maadamu tu malango yamefungwa, maadamu tu maaskari wametulia, msio na wasiwasi, hakuna awezaye kuangusha hizi kuta, hakuna awezaye kuruka juu ya hizi kuta, hakuna awezaye kubomoa haya malango. Na ukitaka ujue waliwadharau wana wa Israeli, ukitaka ujue, hebu fikiria siku ya kwanza wanazunguka, hata kama ilikuwa kimya kimya, lakini pale juu kuna ibada vya maskari, unafikiri hawakuona? Waliwaona. Ukitaka ujue waliwadharau, waliamini ngome yao, hawakujua Yesu ni ngome iliyo imara zaidi ya ngome yao. Wanawaona, wanatembea, wanapeleka taarifa ndani. Wakipeleka taarifa ndani, mfalme anawaambia hawa wana wa Israeli hawana hata silaha zenye nguvu, wala mshangaike, ngoja wazunguke we, Watachoka, watapita pembeni, wataendelea, lakini hapa wapenyi hapa. Kwa hiyo hata askari wangu msihangaike, kaeni, kuleni, kunyweni, lala usingizi, msihangaike. Wakazunguka siku ya kwanza, jamaa wamewapuuzia tu, wamewadharau. Ngoja nikwambie, watu tuliookoka, I say, mtu aliyeokoka na akaamua kutii neno sawa sawa, haijalishi una nguvu kiasi gani za nje, haijalishi umesoma hujasoma, hata kama Kiswahili hujui, unaongea tu Kihehe, tulimugati mwa Yesu, tukinoma tukinoma, hata kama unaongea Kisukuma unasema nilikuchaka, niliokoka, nilibatizwaka, Kisukuma unakipiga hivyo, unaongea Kipare, Kichaga, Kiswahili ya kipande sawasawa, na kuambia hivyo hivyo niliokokaga, nilibatizwaga, hivyo hivyo tulimugati mwa Yesu, hivyo hivyo mapepo yanatoroka, hivyo hivyo kuta zinaanguka. Jamani, haleluya! Jamani, amina! Jamani, amina! Wakawatazama wakawaona dhaifu, lakini kumbe aliye ndani yao ni pausa. Hawakuelewa aliye ndani yao ni pausa. Wakawadharau, wakasema waache wazunguke, wazunguke, wataishiwa nguvu, watapita pembeni. Siku moja nakumbuka nahubiri mahali fulani, nilikuwa mwembamba, sasa hivi nimenenepa, asante Yesu. Kama mwembamba kama namba moja hivi. Nimeenda kuhubiri mahali fulani, nimeshuka kwenye jukwaa, nilihubiri nikawa kama sio mimi. Nimeshuka kwenye jukwaa, mtu mmoja, mzee mmoja akanifuata wa pale kijijini, hajaokoka, akaniambia, wewe kijana unasimama kwenye jukwaa unaongea mambo yako kwa ujasiri. Akasema uache mara moja, ukiendelea Jumapili ufiki. Alafu akanitazama kuanzia juu mpaka chini kwa dharau, akaniambia, mtu mwenyewe nilikuangalia kembamba hata usomeki, ufiki Jumapili wewe. Nikamgeukia yule mzee nikamwambia, mzee sikiliza, mimi ukinitazama hapa unaniona kembamba kama namba moja, lakini kwa taarifa yako aliye ndani yangu ni pausa, pausa, pausa. Kwa hiyo hapa sijaongea kwa mamlaka yangu, nimeongea kwa mamlaka ya pausa. Na ndio maana mpaka Jumapili hapa ngome za shetani zitaporomoka, mapepo yatakimbia, majini yatahama, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje, ni mkuu kuliko shetani, ni mkuu kuliko mapepo. Jamani, amina. Mgeukie mwenzako mwambie acha kujidharau wewe. Mwambie acha kujidharau wewe. Wewe ni wa thamani sana. Mwambie kwanza umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu wewe. Alafu mwambie hata kabla hujaumbwa ulianza kwenye wazo la Mungu. Yaani Mungu alianza kukutengeneza hata kabla hujatokea. Wewe ni wa thamani, acha kujidharau. Na hivi umempata Kristo Yesu, uko juu ya vyote. Amen. Jamani, amina. Kwa hiyo ukitaka ujue kwamba waliwadharau, angalia siku sita wanazunguka. Mijamaa iko juu tu pale kwenye kibanda, inaangalia, inacheka, inacheka, inacheka. Sema walokole wamechanganyikiwa. Walokole machizi hao. Waache kucheka tu. Wewe simama mtii Mungu sawa sawa. Waache wafanyeje? Wakucheke. Ofisini pale, mtaani pale, pale kwenye biashara yako, waache wakucheke. Hawajui kwamba wewe uko juu sana. Waache kudharau, lakini wewe amua kumtii Mungu sawa sawa. Amen. Sasa mji umefungwa, wamejiamini. Huu mji ambao umejengwa kwa viwango hivi nilivyokusimulia, hivi unaweza kuanguka kwa watu kuuzunguka? Inaingia akilini? Hizi kuta mbili ziporomoke. Maana kwanza inasemekana huu ukuta haukuanguka, ulididimia. Maana ukuta urefu wa futi 30 una mapana ya futi 12. Maana yake ungeanguka bado kulikuwa na kibarua cha kupanda ile futi 12. Kwa hiyo ili wapite sawa sawa, inasemekana ulididimia. Ukawapisha jamaa wakaukabili mji. Jamani, haleluya. Lakini kilichoangusha mji ni haya mambo. Sikiliza. Yoshua akaambiwa zunguka mara ngapi? Unakumbuka? Mara moja kwa siku. Siku ngapi? Siku sita. Maagizo anayopewa hapa, la kwanza, Kuzunguka mji siku sita mara moja moja. Hiyo kama unaweza kuandika iandike. La kwanza ni kuzunguka mji siku sita kila siku mara moja. Hilo la kwanza. Ilibidi Yoshua alitunze, alirekodi. Maana angefanya siku 5 ukuta usingeanguka. La pili anaagizwa, hizo ni kanuni anapewa. Ya pili anaambiwa makuhani 7 washike tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume. Makuhani 7, Yoshua na rekodi, makuhani 7 washike tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume. Angeweza kuweka makuhani 7 akawapa pembe 7, lakini za mbuzi mabeberu ukuta usingeanguka. Nazungumza baada ya kutii sawa sawa. Jamani, amina. Lazima ahakikishe kile alichoambiwa kwamba sio pembe za mbuzi, sio pembe za ng'ombe, sio tu swala la namba 7, hapana. Pembe lazima ziwe za kondoo waume. Lakini agizo lingine anaambiwa hawa makuhani 7 wakae mbele ya sanduku la agano. Wangeweza wakatekeleza mengine yote, makuhani wakakaa nyuma, ukuta usingeanguka. Agizo lingine anaambiwa siku ya 7 wazunguke mara ngapi? Mara ngapi wapendwa? 7. Agizo lingine anaambiwa makuhani hao 7 wapige tarumbeta. Unaandika yote hayo? Wapige nini? Tarumbeta. Agizo lingine anaambiwa wale sasa raia wale ambao wale askari ambao walikuwa wanazunguka wale wana wa Israeli, mwisho kabisa wapige kelele kwa sauti, kwa sauti kubwa. Wapige kelele kwa sauti kubwa. Na kisha sasa baada ya hayo mambo ukuta wa Yeriko utaanguka. Mambo mangapi hapo yametajwa? La kwanza, taja haraka haraka. Nataka uongee kwa sauti jamani, tuko darasani, nataka uwe huru kweli kweli. Twende 1 2 3, twende. La kwanza, kuzunguka mji sio mara 6, kuzunguka mji siku 6 mara moja moja. La pili, makuhani 7 wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume. La tatu, makuhani 7 wakae mbele ya sanduku, sawa sawa, eh? La nne, siku ya 7 wazunguke mji mara. La tano, wale makuhani wapige tarumbeta zao. La sita, watu wote sasa wapige kelele kwa sauti, kwa sauti kuu. Yaani hata kama wamechoka ni kwa sauti. Sasa natamani leo uelewe maana ya neno sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumehubiri sana, hata mimi nimehubiri sana hii, na najua wengi wanahubiri hivyo kwamba ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa kelele, uliangushwa kwa kelele, uliangushwa kwa kelele. Leo nikusaidie kwa maandiko haya. Ukuta wa Yeriko haukuangushwa kwa kelele. Ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa nguvu ya kutii neno sawasawa. Kelele ni kipengele kamoja kati ya vipengele vingapi tumesoma hapo? 6. Kwa hiyo wangepiga kelele peke yake, hata wangeanza asubuhi mpaka wiki inayofuatia wanazunguka wakipiga kelele. Wakagoma kuzunguka siku 6, wakagoma kuchukua pembe za kondoo waume, wakagoma kuzunguka siku zile 7, wakagoma kukaa
Usingeanguka. Kilichoangusha ukuta, Yoshua alikaa akasikiliza maagizo yote, akayachukua yote, na akaenda akawaambia wana wa Israeli, hapa sio swala la kelele peke yake, ni swala la kutenda sawasawa. Namba 1, zunguka siku 6 mara moja moja. Namba 2, makuhani 7, chukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume. Namba 3, makuhani watangulie mbele. Namba 4, siku ya 7 zunguka mara 7. Namba 5, makuhani sasa piga tarumbeta. Namba 6, watu wote piga kelele. Yakitendwa yote sawasawa, ndipo ukuta utaanguka. Jina la Yesu libarikiwe. Jamani, haleluya. Sasa
Ngoja tuone kitu hapa. Hiki kibarua, ndugu zangu, hakikuwa chepesi. Nafuatilia bado ule mji ulikuwa na ukubwa wa mraba kiasi gani. Sijui baadaye nitaongea na mchungaji Kitine na atanisaidia, najua huyu ni mwalimu wa Biblia. Lakini ukishaitwa mji, hebu sema mji. Ukishaitwa mji sio nyumba. Mji kuuzunguka, ndugu zangu, kulikuwa na gharama ya uchovu. Sawa sawa, eh? Kulikuwa na gharama ya kuchoka. Lakini wale wana wa Israeli kila wakizunguka siku ya kwanza wanaondoka. Yoshua anawaambia kanuni ni hizo zote, sio kupiga kelele, ni zote hizo. Tukichukua moja tukatenda, ukuta hauanguki, lakini tutende zote sawa sawa, ukuta utaanguka. Kwa hiyo tunaanza leo, tunazunguka mji mara moja siku ya kwanza. Kwa kawaida ya mwanadamu, nina hakika walipozunguka siku ya kwanza, wakazunguka, baadaye wakaenda wakakaa ta, waimaliza mzunguko wa kwanza. Nina hakika kila mmoja alikuwa anachungulia ukuta, aone kwamba kuna angalau kakreki. Ukuta hata kreki hamna. Naambia Yoshua, mambo gani? Yoshua, mambo gani haya? Tumeanza siku ya kwanza yote, hata alama, hata dalili hamna, hata kreki hamna. Yoshua anawaambia mmetii, lakini sio sawa sawa, bado safari inaendelea.
Jamani, haleluya. Jamani, amina. Anawaambia mmetii lakini sio sawa sawa. Kuna mambo Mungu atawatendea hapa. Nawaambia watu wa ICC, kuna maajabu atawatendea hapa. Na nyie msichoke kutenda, msichoke kutii sawa sawa. Fanyeni kazi ya Bwana. Hata kama leo hauoni hata kreki, endelea kutenda, endelea kutenda mpaka kuna siku maajabu yatatendeka.
Maana kuna washirika ambao wana tabia ya kuangalia ukuta alafu wanagoma. Mchungaji, nimetoa ule mchango wa kwanza, tumejenga msingi wa jengo, lakini bado sina kazi. Nimetafuta kila mahali kazi, sijapata kazi mpaka sasa hivi. Maana yake kreki huioni. Mchungaji Kitine akisimama hapa tena anasema, jamani, awamu ya pili ya kutoa.
Unashangaa awamu ya kwanza hata kreki hujaona. Akisema awamu ya pili, hata kama ya kwanza hujaona kreki, toa tena sawa sawa. Hebu sema toa tena sawa sawa. Ukitoa awamu ya pili pia unaangalia kreki.
Unachungulia unasema, mbona sioni kreki? Mbona nimetoa awamu ya pili alafu ndio kwanza nimefukuzwa kazi? Hata kama umefukuzwa kazi, endelea kutii sawa sawa. Bado kuna muujiza wako huko mbele. Hebu fikiria wale jamaa wanazunguka, wanazunguka. Katika kuzunguka huenda walipigana wakagongana, mwingine akaanguka, lakini Yoshua aliwatia moyo. Wakitembea, wakikimbia kidogo, wamechoka, wanatiana moyo kwamba hata kama wamechoka, hata kama kreki haionekani, lakini maadamu Mungu amesema tufanye mpaka hatua ya mwisho,
tuone nini kitatokea. Tusiishie njiani, tufanye mpaka mwisho.
Kama ni ujenzi wa hili jengo, tujenge mpaka hatua ya finishing, tumalize kila kitu,
tuone kama atanyamaza kimya. Tusiishie njiani, safari iendelee. Tusiangalie makreki yametokea au hayajatokea. Jambo la msingi tuangalie, je, tumetenda sawa sawa? Hata kama kreki hamna, maadamu nimetenda sawa sawa, sitageuka nyuma, nitaendelea mbele katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina. Kuna mtu tuko pamoja hapa? Wakazunguka siku 6.
Siku 6. Maana yake nini? Nimekuja Jumatatu hapa. Maana yake leo walikuwa siku ya ngapi? Ya 5. Bado kibarua cha kesho. Mijamaa imechoka hoi. Lakini siku 6 wanaangalia hata alama, hata mchubuko wa ukuta. Alafu dhihaka kule juu, najua walikuwa na dhihaki, nyie Acheni ujinga huu, ukuta umejengwa huu, malango yamefungwa hapa, mpenyi hapa, wanawadhihaki dhihaka. Lakini jamaa wakazunguka, wakamaliza siku ngapi jamani? Siku ngapi? Siku sita. Wakati huo kanuni ya pili ya makuhani saba wameizingatia. Wamechukua tarumbeta zao za pembe wa kondoo waume, wamezishika na wametangulia mbele ya nini? Ya sanduku la agano. Wametangulia mbele, wamezunguka. Siku ya saba sasa, hapa ndio kikomo. Siku ya saba Yoshua akasema leo ni mara saba. Lazima kuna watu walinyosha mikono wakasema, Yoshua, kama ile mara moja moja tu ulimi ulikuwa nje, hii mara saba itakuwaje? Lile kanisa tu la kuingiza watu 1000 halina ghorofa, tulitoka jasho hapa, hizi ghorofa itakuwaje? Yoshua, nawapenda watumishi wa Bwana, hata ungesema itakuwaje, watakwambia Bwana atafanya njia. Jambo la msingi wewe na mimi tumtii sawasawa, atatengeneza njia pasipo na njia, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Jambo la msingi mimi na wewe tutende sawasawa. Yoshua akaambia hata kama mmechoka, maagizo ni kuzunguka mara saba. Wakaanza mara ya kwanza wakajitia nguvu, wakaanza ya pili. Oi, manunguniko njiani hayakosekani, maana hakuna kusanyiko linalokosa wanaonung'unika. Hata hapa mpo. Wanazunguka. Unajua sasa kutii sawasawa, haijalishi umechoka, ulimi uko nje. Wangapi mlikimbia mchaka mchaka shule ya msingi? Huko kwenu kuna milima na kule kwetu Kilimanjaro kuna milima. Mimi nakumbuka wakati nasoma shule ya msingi tunakimbia mchaka mchaka. Yule kiongozi asubuhi na kabaridi naenda naanza mchaka mchaka chinja kaburu chinja. Unakumbuka ile? Na tunapanda milima. Sasa mnapanda mlima, anavizia mmepanda mlima mko hoi, ulimi uko nje. Mchaka mchaka chinja kaburu ya kijeshi. Alafu anageuka anaonyesha huko anapasha. Sasa vijana mmechoka. Ole wako useme ndio. Ulimi uko nje, uko hoi, lakini unasemaje? Vijana mmechoka. Bado. Bado. Yaani hata kama umechoka, huruhusiwi kusema nime. Mgeukie mwenzako mwambie hata kama umependa sana, umezunguka sana, umeomba sana, umetoa sana, mpaka sasa ulimi uko nje, lakini bado safari inaendelea. Hakuna kusema nimechoka, safari inaendelea. Hata kama ulimi uko nje, hata kama akaunti yako umefyeka yote, safari inaendelea. Tutaendelea mbele mpaka kieleweke, mpaka ngome zianguke, mpaka ukuta uanguke, katika jina la Yesu aliye hai. Sema yeah! Ay. Oh, lazima tutende sawasawa. Hii ndio maana ya kutenda sawasawa. Haijalishi umechoka au hujachoka, umetoa sana, umeomba sana, umeabudu sana, miaka 35 hujaolewa, miaka 40 hujaolewa, nataka nikwambie bado tenda sawasawa. Hata miaka 50 utaolewa, hata miaka 40 utaolewa, katika jina la Yesu aliye hai. Lakini usiishie njiani, tenda sawasawa. Are we together? Tuko pamoja? Bado mnanipenda? Huyu jamaa ambaye hana hata huruma, kwamba hata ulimi uko nje, bado tuendelee kusema sijachoka, bado sijachoka. Mimi napenda kumfundisha mtu kweli, maana maandiko yasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Uwezo wa kuwapiga fiksi hapa mimi ninao. Nikiamua niwapige fiksi hapa, niwapige fire, niwapige amsha amsha hapa, hata viti msikae ninao. Lakini najiuliza ili nini? Ili nini? Niwapige fiksi hapa nianze kuwatabiria uongo kwamba nakutabiria utaenda Ulaya, nakutabiria utaolewa kesho, nakutabiria utaendesha gari, nakutabiria utajenga nyumba. Hayo yote hapo kwenye Biblia, lakini siwezi kukuletea maigizo hapa nikwambie na kutabiria kujenga nyumba, ila nitakwambia ni ujenge nyumba, tenda sawa sawa.
Tenda neno sawasawa, toa sawasawa, onyesha utii sawasawa. Nyumba zitakuja, magari yatakuja, Ulaya utaenda sana na mpaka utachoka, mpaka utayachukia. Utawaambia huko juu nendeni peke yenu, mimi nabaki hapa chini, lakini tenda sawasawa. Amina. Mpige mwenzako kibega tenda sawasawa.
Kidogo, mwambie
Mwambie acha bla bla, tenda sawasawa. Mwambie tenda sawasawa.
Tunapenda bwelele, haipo hiyo kwenye Biblia. Lazima kuzunguka mara ngapi? Mara saba. Sio nyepesi. Sio nyepesi. Na wakati mwingine unaweza ukatii. Usifikiri kwamba ni mara zote ukitii matokeo utayaona hapo hapo. Hiyo ni kuweke wazi kabisa. Jamani, amina. Kuna wakati unaweza ukatii Januari ukayaona matokeo mwakani. Mwaka ilikuwa 2017 kama sikosei. Tulikutana na kasheshi moja la bomoa bomoa lile, mnalisikia la Magufuli. Kanisa letu likafagiliwa lote. Lote. Na nakumbuka kabla ya kufagiliwa ile kanisa walipita jamaa wakaandika maandishi yao bomoa makubwa, alafu ni wakorofi wakaandika pale kwenye lango la kuingilia kabisa pale. Kila mshirika akiingia anakutana na neno bomoa, bomoa. Washirika nikaanza kuona wameanza kusinyaa, kusinyaa. Siku hiyo nikaandaa ujumbe, nikaeleza, nikawa na ubiri kuhusu nguvu ya kanisa. Alafu kwenye ule ujumbe nilikuwa na point, nilikuwa nazungumzia kwamba hili kanisa hakuna mtu yeyote duniani hata kuzimu atakayelibomoa. Alafu mlangoni wameandika bomoa. Washirika wanikazia macho. Mchungaji, unamaanisha wewe? Nasema hili kanisa hakuna mtu wa kubomoa, halibomolewi, nasema kwa jina la Yesu. Hawakunielewa. Nimehubiri ule ujumbe mchungaji, hata mwezi haukuisha, tinga tinga likapita. Tinga tinga. Tukaona inaanza kule kwenye nyumba, kiki, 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 nikawapigia simu baada ya washirika, nendeni mkashusheni mabati, wakayashusha yote ili kwamba tusiingie hasara. Sasa Jumapili ukuja hatuna pa kuabudia. Wakasema sasa mchungaji alisema hatubomolewi, ataongea nini? Nikatengeneza ujumbe. Bwana akanipa kwenye Biblia. Nikasema leo naendeleza ujumbe wangu ule ule nguvu ya kanisa.
Chini ya mti hapo sasa. Nikamwambia narudia tena. Hili kanisa hakuna mtu kulibomoa.
Wakanikazia macho. Nikasema sasa leo naanza kueleza nini maana ya kanisa.
Namba moja, kanisa ni mwili wa Kristo. Nikauliza, limebomolewa halijabomolewa? Wakasema lipo, lipo. Kilichobomolewa ni jengo, sio kanisa.
Unajua haya majengo sio kanisa, haya ni majengo ya kanisa. Hebu sema majengo ya kanisa. Yaani majengo ya sisi kanisa kuabudia. Na ndio maana kwenye unyakuo haya wala hayaendi, ni kanisa linaenda.
Nikamwambia hili kanisa hakuna mtu kulivunja hili. Tuko chini ya mti lakini ni kanisa. Kwa hiyo songeni mbele.
Simameni na Bwana. Wakasimama wakashangilia, tukaingia kwenye maombi, safari ikaendelea. Sasa tuko chini ya mti. Tukatengeneza kwamba Jumapili fulani tuweke changizo tu, weke mkakati wa kununua uwanja au hata kupata mahali pazuri. Lakini lengo letu tununue uwanja. Wakati niko na waza, nilikuwa na kagari kangu kamoja Kaisaka, unafahamu kale Kaisaka? Tena Kaisaka kamekuja kwa muujiza. Wakati naomba, nikaona Mungu ananiambia Jumapili ile kwenye changizo utatoa hiyo gari. Kaisaka hapo. Sina kengine wala sina hata hela kununulia pikipiki. Mungu ananiambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikasema hii nini? Kwa hali ya kawaida unakemea shetani ushindwe kwa jina la Yesu. Yaani nitoe gari alafu nianze kutembelea kwa mabasi kwa daladala. Sasa wakati ananiambia vile, mawazo akaanza kunijia haraka haraka. Niko kwenye maombi na mawazo akaanza kunijia. Sasa hivi wewe ukitoa gari, ndio zile sasa unaona kwamba yani Ibilisi anaanza kunguruma sasa. Hivi wewe ukitoa hiyo gari,
Wewe sasa hivi ni mhubiri mkubwa wa kitaifa. Wewe ni mtumishi wa Mungu unafahamika maeneo mbalimbali. Ukitoa hii gari urudi kwenye daladala, urudi kwenye mwendo kasi. Alafu akanipeleka picha ya mwendo kasi haraka haraka. Mwendo kasi, wakati wa kupanda mwendo kasi ni kupiga wale wafupi wanapitika chini, unashangaa tu ameingia ameshakaa kwenye kiti. Sasa Ibilisi akaniletea hiyo picha kwamba utaweza zile vurugu za mwendo kasi. Alafu akaniletea picha nyingine mbaya zaidi. Niko kwenye maombi. Hebu njoo rafiki. Akaniletea picha mwendo kasi inajaa mpaka milango ile inakataa wakati mwingine kufunga. Wale ambao mmefika Dar es Salaam mmepanda mnafahamu. Sawa sawa. Mpaka milango inagoma wakati mwingine kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi akaniletea picha kwamba sasa ndio umepanda kiki. Alafu ukipanda yani unapelekwa mbele sio kwa nguvu zako, maana nguvu ya nyuma na kusukuma unapelekwa toto moja. Maisha yako unaenda mbele. Sasa utagotea wapi? Utagotea kwa aliyeko mbele yako ambaye na yeye mbele yake kuna waliomzuia, utagotea. Sasa Ibilisi akaniletea picha kwamba kwa mfano sasa umepanda mwendo kasi, umesukumwa, umebana hapo. Alafu aliyeko mbele ni dada. Alafu sasa mwendo kasi imeshajaa, malango yamefungwa, mwendo kasi inaondoka. Mnafika kituo cha kwanza, huyu dada huyu katika kuhangaika akageuka ta. Kumbe ni mwana praise wa kanisani kwako pale. Anasema, oh mchungaji, Bwana asifiwe mchungaji. Ah! Utatamani mwendo kasi itoboke chini upite. Bwana sasa umembana na huna namna, yani kugeuka uwezo, umebanwa huko umebanwa, hapo ndio mwana praise. Ana wewe mchungaji, Bwana asifiwe baba mchungaji. Watamani ardhi itoboke uingie chini ushuke chini hapo. Ibilisi akaniletea haya mawazo. Nikasema hivi kweli Mungu nitoe gari hii itakuwa mambo haya. Itakuwa mambo haya. Lakini baadaye nikakumbuka maadamu Mungu kasema hata kama nilikesha usiku kucha sijapata samaki, hata kama akilini mwangu inagoma, hata kama naona nikitoa hii gari hadhi yangu na heshima yangu itaondoka, nitaanza kupita kwenye mazingira hayo, lakini kama ni Bwana amesema nitatenda sawa sawa. Nikamwambia Bwana, ushahidi wa kwanza kwamba ni wewe umesema. Naenda kumuuliza mke wangu. Wakati mbaya zaidi, nikaenda kumwambia mami, Mungu amesema tutoe hii gari. Unasema? Anasema ehe, kama ni Mungu piga simu sasa hivi kwa mzee wa kanisa ili usije ukagaidi. Yaani yeye kakazia. Anasema kama Mungu amesema na wewe mume wangu, yaani mpigie simu mzee wa kanisa mwambie kabisa kwamba Jumapili gari yangu naitoa ili usije ukajaribiwa hapo katikati. Ananisisitiza sema kama Mungu amesema na wewe fanya sasa hivi. Nikasema huyu mke wangu namna gani sasa huyu? Nina kazi tena hapa. Nikasema hapa sasa yale ninayohubiri sasa ndio hapa sasa kibarua hii. Nikamwambia Mungu nafumba macho. Nikainua simu nikapiga, nikamwambia mzee wa kanisa gari yangu hiyo hapo, huyu Isaka wangu. Jumapili namtoa. Unajua nikalitoa ile gari. Sina gari nyingine. Kwa taarifa yako kuna mambo mengi Mungu aliyafanya hapo. Sina muda mwingi wa kushuhudia. Lakini kwa taarifa yako nilipotoa ile gari sikupata gari nyingine zaidi ya miezi 8. Ndio nakufundisha kwamba si mara zote utatii. Ila kitu Mungu aliniokoa, aliniepusha na ile adha ya mwendokasi. Hiyo Mungu alinilinda. Nilikuwa naenda kituoni, nikifika pale nakuta ghafla watu waliokaa pale kituoni, unakuta kama 5, 6, 7 wananifahamu. Wanasema jamani, mchungaji wetu huyu naomba mumpishe atangulie mbele. Nashangaa napanda inakaa. Nikishakaa sasa ndio wengine wameniangukia, wengine wameniangushia mabegi, tusaidie, nashika mabegi hivi, nashikilia watu, lakini niko salama, sijabanana na mtu mpaka nafika nashuka. Huo ndio wokovu Yesu alinipa. Lakini sikupata gari haraka mpaka miezi 6 ikaisha. Miezi zaidi ya 8 ilipita, ndio baadaye Mungu akanitendea muujiza nikapata gari. Kwa heshima zote utatii upokee hapo hapo. Na hii inawasaidia ili msije mkaanza kuandamana kwa mchungaji, mchungaji, mbona nimefanya hivi, mbona sioni. Atakwambia bado hii ndio ya kwanza, bado mara ya 7. Huoni kreki, endelea mpaka kieleweke. Kuna mmoja alienda kudai mafungu ya 10 kwa mchungaji. Mchungaji, ulisema tukitoa tutabarikiwa, mbona sio mimi mafungu yangu?
Akamwambia hebu piga mahesabu yote, piga mahesabu. Alafu tukurudishie zote na change tukurudishie. Yote mchezo hapa. Utarudishiwa yale yote, utaingiza kwenye mifuko iliyofanyaje? Iliyotoboka. Hata wiki umalizi, my friend. Zinahama, zinapotea. Weka akiba mbele za Mungu kumtii sawa sawa. Nataka nikwambie kitu Mungu anakufanyia ni cha maajabu. Anaweza akachelewesha muujiza, lakini wakati anachelewesha ule muujiza, anatengeneza mazingira ya kukuhifadhi uwe salama, usiaibike, usiumie, unaishi kwa raha ukisubiria muujiza wako. Jamani, amina. Hakikisha unatenda sawa sawa. Leo si Ijumaa mkesha? Si leo mkesha? Nimeona watu wanatia huruma usoni. Jamani, haleluya! Sema amina. Sema tena kwa sauti amina. Sasa nimalizie. Baada ya kuzunguka mara saba, ilifuatia hatua gani unakumbuka? Yaani wamezunguka wamechoka, lakini hakuna kusema kwamba tumechoka tukae sasa. Bado kuna kibarua cha makuhani kupiga tarumbeta. Kupuliza tarumbeta wakati umechoka si ni kibarua kizito pia? Haya, baada ya tarumbeta sasa wanaambiwa watu wote wapige kelele. Kwa nini? Kwa sauti kubwa. Wakimalizia hiki cha mwisho, hapo sasa ndipo ukuta unaanguka. Kelele ilikuwa ni kipengele kimoja katika vingi walivyopewa. Kwa hiyo ukisema tu ukuta wa Yeriko ulianguka kwa kelele ni sawa, lakini ni kipengele kamoja. Ili uanguke ulihitaji Yoshua na watu wake watende sawa sawa. Lile ni ukuta, kuta mbili na uimara wote yalidondoka. Kasome mbele utaona, wakaingia wakakabili ule mji. Nakuombea Mungu akusaidie hivi. Nafundisha mambo magumu najua na nafahamu kabisa, lakini nakuombea Mungu akupe neema ya kulichukua neno kama lilivyo, litii, litendee kazi. Linakugharimu hata mauti. Bora ufe uende mbinguni wakati unamtii Mungu kuliko kumkatalia Mungu uishi bila Mungu. Bora umtii Mungu uingie gharama hata ya kukosa hela mfukoni kuliko kuwa na hela nyingi mfukoni alafu hujamtii Mungu. Maana hata hizi zitapukutika na utabaki unalia na huna wa kumlilia, maana Mungu umemkataa. Bora umtii Mungu sawa sawa, maana baraka zako ni kubwa. Hebu simama juu kwa miguu. Simama juu kwa miguu. Nataka wakati umetulia kidogo, kuna kitu hiki Roho Mtakatifu ananisukuma nikwambie. Funika tu macho yako. Alafu tulia tu kimya kila mmoja. Unajua Mungu anatupa maagizo ambayo wakati mwingine anatugharimu kwa sababu ya ubinadamu wetu, kwa sababu ya ubinadamu wetu. Yanatugharimu kwa sababu tu ya ubinadamu wetu. Lakini naomba uelewe jambo hili. Mungu hajawahi kutoa maagizo yenye lengo la kutuangamiza. Hajawahi na hatawahi. Hatafanya, hatatupa maagizo yenye lengo la kutuangamiza na kutupoteza. Maagizo yote anayotupa yana gharama, lakini baada ya kulipa ile gharama, utukufu wake ni mkubwa kuliko ule uliokuwa nao kabla ya kutii. Kwa hiyo kila agizo ambalo Mungu anakupa katika Biblia limekusudiwa utukufu mkubwa sana mbele yako, mkubwa sana mbele yako. Wakati wa kulitii kuna gharama, lakini baada ya kulitii ule utukufu ambao utakutana nao huko mbele ni mara 100 zaidi ya ule ambao ulikuwa nao kabla hujatii sawa sawa. Kwa hiyo hakuna agizo ambalo Mungu amelileta kwetu akiwa na lengo la kutuaibisha ama kutudhalilisha ama kutuangamiza. Halipo. Kuna gharama ya kulipa, lakini mwisho wake kuna utukufu mkubwa sana. Wakati umetulia, umeinamisha kichwa chako chini, hebu tafakari kwa dakika kama moja, kama moja tu. Tafakari, kumbuka ni mambo mangapi ambayo Mungu amewahi kusema na wewe na umemkatalia. Na Hata sasa hivi kuna jambo Mungu anakuambia ufanye, aidha kwa kanisa hili ama kwa mtumishi wa Mungu mchungaji wetu hapa, au mama, au kwa habari ya ujenzi, au kwa habari ya huduma mbalimbali hapa kanisani, au kwa habari ya hapa tu ndani, kwa namna yoyote. Ni kitu gani Mungu amewahi kusema na wewe, au hata anasema sasa hivi, lakini bado umefanya moyo wako mgumu? Nakutia moyo, nakutia moyo, usifanye moyo mgumu. Mimi naongea na wewe kwa sababu nakupenda. Najua ina maumivu, lakini utukufu wake ni mkubwa. Nasema na wewe kwa sababu nimepitia mazingira hayo ya kusikia sauti ya Mungu na mikutano, mashindano ya ndani, baadaye nashinda yale mashindano, nashinda adui. Nikimtii Mungu kunakuwa na maumivu ya muda, lakini utukufu wa mbele haufananishwi na chochote. Haununuliwi wa utukufu kwa hela yoyote, haupatikani kwa gharama yoyote. Hata ukikusanya pesa zote duniani haziwezi kununua utukufu ambao Mungu anakwenda kukupa baada ya kumtii sawa sawa. Wakati umetulia, tafakari haya, tafakari haya. Ni kitu gani Mungu anakusukuma kufanya sasa hivi, au alikusukuma huko nyuma, alisema na wewe Roho Mtakatifu, na bado umefanya moyoni mgumu? Alafu weka mikono kifuani miwili, rudia tu nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Neno lako ni kweli. Neno lako ni uzima. Neno lako ni baraka maishani mwangu. Maagizo yako kibinadamu yanaweza kuniumiza nikiyatafakari, wakati mwingine sielewi, lakini haya ndiyo maagizo yanayoniletea utukufu maishani mwangu, yanayoleta utukufu kazini kwangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ujana wangu, kwenye masomo yangu,